Nchini ambao wanaelekea Madagascar kwa mashindano haya barani Afrika. Na moja kwa moja tuangazie basi timu ya Gor Mahia haswa kupitia nahodha wa Philemon Otieno. Nazungumziaje msimu na unahodha na ujio wa ligi kuu? Maanake ligi kuu ya FKF nchini imerejea weekend hii na Gor Mahia wanasaka kuendeleza msururu wa matokeo bora huku wakiwa mbioni kusaka taji la msimu huu ambalo litakuwa ni la 21 kwao. Ivy Tere alitangamana nao na nahodha so akazungumza na nahodha wa timu hiyo Philemon Otieno, na hii hapa taarifa yake.
Naam, asante sana kutoka studio zetu. Niko hapa katika uwanja wa M-Pesa Foundation Academy, mahali ambapo timu ya Gor Mahia inaendeleza mazoezi yao. Timu hii inashiriki katika ligi kuu ya wanaume nchini na kwa sasa wako katika kidedea mwa ligi. Msimu uliopita waliweza kutoa ubingwa na pia msimu huu wanakaribu, wamebakisha mechi 7 tu na wako na alama 57. Wameweza kucheza mechi 27, wameshinda mara 12, wametoka sare mara 9 na wamepoteza mara 2. Nitaweza kuzungumza na nahodha wa timu hiyo aweze kutueleza tu zaidi. Asante sana na karibu kwenye Zilizala Viwanjani. Anza na kujitambulisha jina lako.
Kwa majina naitwa Philemon Otieno, nahodha wa timu ya Gor Mahia.
Philemon, tueleze tu kwamba msimu huu umekuwaje kwenyu kama Gor Mahia?
Tulianza vizuri na mpaka sasa nafikiria tunafanya vizuri na tunafurahia kwa kazi ile tunafanya kama Gor Mahia.
Tuzungumzie mechi iliyopita, weekend iliyopita, mechi ya Mashemeji Derby. Wakati goalkeeper alipewa red card, wewe kama nahodha ulijihisi vipi? Na nyinyi kama timu mliweza kufanya kipi mkaweza kuhakikisha kwamba mmetoa ushindi hata na bila goalkeeper wenyu kukuwepo?
Kwanza mi nashukuru wachezaji wenzangu kwa sababu kucheza na wachezaji less na mchezaji mmoja si jambo rahisi sana, ukizingatia kwamba FC Leopard ni wapinzani wetu wa hapa na hapa. Kwa hivyo nafikiria hatukuingia katika ile panic mode wakati tulipata hiyo red card, na tuli maintain our strategy na ilitusaidia sana.
Mechi ambazo zimesalia kwa kutamatisha msimu huu zinaonekana kama zitaweza kuwa ngumu kwa sababu ni zile timu ambazo ziko chini, timu ambazo zinakazana kusalia kwenye ligi. Pengine nyinyi kama timu mmejiandaa vipi? Kwa sababu mna mechi dhidi ya Murang'a Seals, mna mechi dhidi ya Shabana, mna mechi dhidi ya Muhoroni Youth. Mnajipanga vipi kama timu?
Kama unavyojua hakuna mechi rahisi wala hakuna mechi ngumu. Mechi zote ni tunazichukulia na uzito yake, na tunajua kucheza na timu zile zinapania kubaki katika ligi si rahisi, na sisi kama Gor Mahia tumejiandaa vizuri kukabiliana nao vilivyo.
Msimu uliopita mlishinda ligi lakini hamkuweza kuenda kucheza katika continental football, yani soka za kimataifa. Pengine ni kipi kilitokea na ulijihisi vipi wewe kama nahodha? Mmeshinda ligi ndio, lakini wakati wa kwenda continental hamkuweza kwenda.
Ilikuwa pigo kwetu kama timu na sisi kama wachezaji, ilikuwa pigo kubwa, lakini tulirudi tukaketi chini tukajiambia ya kwamba hakuna kitu iwezekani tena, na tukaamua ya kwamba msimu huu ujao tutajaribu kila tuwezalo kuhakikisha ya kwamba tumetoa ubingwa na kurudi katika ile CAF competition.
Kwa sasa mko na alama 57. Mko katika kidedea cha ligi. Pengine una imani na uhakika kwamba ligi msimu huu pia ni yenyu?
Mimi nitasema tuko katika ile tunaweza sema tunaenda kumalizia ligi, na nafikiria tuko katika nafasi nzuri ya kutoa ubingwa, na mimi niko na imani ya kwamba tutatoa ubingwa.
Pengine msimu huu timu gani ambayo imewatatiza sana nyinyi kama Gor Mahia?
Naweza nikasema Tusker wametupatia mechi ngumu, na pia Kenya Police wamekuwa ni timu zimekuwa zikitusumbua, lakini nashukuru Mungu tuliweza kucheza nao ilhali Police walitushinda, lakini Tusker tuliweza kuwaadhibu.
Kwa mashabiki nyumbani unaweza kuambia vipi?
Mi nataka kuambia mashabiki wetu mahali pote walipo ya kwamba sisi tunafanya kila tuwezalo kutoa ubingwa, na wazidi kutupa hiyo support, na sisi pia kama wachezaji tutajisukuma na kuhakikisha ya kwamba tumetoa ubingwa, then waje watusherekee pamoja.
Asante sana na nakutakia kila laheri.
Hoja nzuri sana kutoka kwa nahodha wa timu ya Gor Mahia akinieleza tu kwamba anatarajia kwamba watamaliza msimu wao kwa kishindo na pia kwa ushindi. Kutoka uga wa M-Pesa Foundation Academy, jina langu ni Ivy Terry, naregesha kwako studioni.
Ivy Terry akitangamana na nahodha wa Gor Mahia Philemon Otieno akizungumza mawili matatu kuhusiana.